3.
Qur'ani inasemaje?
Na inasema hivi, na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma.
Aha. Nao tulio. Haya, sikieni Waislamu, swali yangu kwa mujibu wa Qur'ani, Waislamu mulikuja nyuma. Swali kwenu, dini yenye ilikuwa mbele yenu ilikuwa gani? Maana nyinyi mlikuja nyuma, yenye ilikuwa mbele yenu ilikuwa gani? Hujajibu. Ameanza kuambiwa hiyo huwezi kujibu. Wacha nikusaidie.
Wacha kwanza pewe mwa Kenya hivi.
Haya, karibu dakika 5.
Mimi ndio nimesoma.
Aya cheche. Hey. Nimefurahi sana manake mi naona Wakristo ukitaka kupata haraka kununua kaprado, Wakristo watu wazuri, unaweza wakoroga koroga. Hebu rudie hapo 26:46. Amesema wachawi walisujudu, maanake wachawi wote ni Waislamu. Wakristo someni, rudia aya, sikiza kwanza walifanyaje. Ehe, hapo hapo safiri sasa.
Haya maneno ya Mungu yanasema hivi. Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Hapo wachawi walipinduka
Hapo wachawi kwanza walipinduka, maanake wakaacha zile njia mbaya. Hapo wachawi walipinduka, wakafanyaje?
wakasujudu
Wakasujudu. Wakati walipinduka wakasujudu. Safiri walipoona ukweli, maanake mchawi pia ni binadamu, akiona ukweli anabadilika.
walipoona haki,
Malizia chini.
walipoona haki imezihiri,
Walipoona haki imedhihiri kwao, teremka chini, wakasema wale wachawi walipoona ukweli,
wakasema tunamwamini Mola
tunamwamini Mwenyezi Mungu wa dunia nzima.
wa walimwengu wote.
Maanake wameachana na uchawi. Nyinyi Wakristo watu wanawachezea, someni. Walipopinduka ndio wakaabudu. Mchawi ni mtu akiacha tabia mbaya anakuwa mtu mzuri.
Mwalimu,
Pole kwanza huyu akasoma hadithi akasema ati roho ya Muhammad iko mikononi mwa Yesu. Rudia hiyo hadithi. Alafu anasoma nusu nusu.
tunarudia.
Wakristo kweni wajanja sana, hapa kuna mchezo unafanywa.
Naam, nimsikilize.
Safiri
Inasema hivi, hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu inasema hivi, amesema Mtume
na chacha baba amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam chacha baba dakika ndogo
wa Allah asema, na hapa kwamba nafsi yangu iko mkononi mwake,
na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, karibu.
karibu
Hiyo statement imesha, karibu atateremka.
atateremka kati yenu mwana wa Maryam.
Yesu mwana wa Mariamu, kuna mahali umesikia nafsi yake iko kwa Yesu?
Sijasikia mwalimu.
Yaani mnachanganywa na lugha peke yake. Malizia chini, hakumaliza.
Inaendelea na kusema hivi, atahukumu kwa uadilifu, atavunja misalaba.
Atahukumu kwa uadilifu, atavunja nini? Hawa walipojua Yesu anakuja kuvunja misalaba ndio hawaweki kanisa yao msalaba SDA, kwa sababu hawa wanaamini Qur'ani.
Naam.
Na nilisema kuanzia jana, hawa ni watu wa katikati. Yesu anaporudi anakuja kuvunja misalaba, hawa wakaondoa, wakaweka kando, na ndio hawezi weka kanisa yake msalaba, maana hawa watu wa ujanja. Akasema hivi 6:41 Waislamu wanaabudu makaburi na mizimu. 8:2 Qur'ani. Alafu tumjibu swali yake. Unajua tunasafisha na Wakristo mwa janja hati hado hao kaguthekio. Giki ti gĩcuho gĩa gũcuha nakĩo kĩrenyaga no gĩakane mwaki. Ũyũ nĩ mũndũ ũtahetwo mbũgũ ũyũ. Nĩagĩrĩire onane na anake aheo mbũgũ aikarĩtio thĩ na kĩrĩra. Safiri wewe 8:2.
Inasema hivi 8:2, Bismillahirrahmanirrahim.
Chacha tumjibu swali yake ndogo sana.
Hakika wanaoamini kweli
Hakika wanaoamini ukweli ni wale
ni wale ambapo wanapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu, na wanaposomewa aya zake
hujaa hofu na wanaposomewa aya za Mungu
huwazidishia imani, na wakamtegemea Mola wao
Chacha wanamtegemea Mungu peke yake Waislamu. Malizia,
Hawana kuamini mizimu
Hawana kuamini nini? Waislamu hawaamini mizimu wala mapango wala shetani
wala pango wala shetani wala makaburi.
wala makaburi. Waislamu hawana imani kama hiyo. Waislamu wanaamini Ngai omwe na mageteke Muhammad ne ndungata ya Ngai na Yesu ne ndungata ya Ngai. Swali yake ndogo ameuliza, sisi Waislamu tuliokuja nyuma ambao ni Waislamu wanaozungumziwa ni Waislamu wa ummati Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, anauliza waliokuwa mbele kwetu kule nyuma ni kina nani?
Sallallahu alaihi wasallam.
10:84 Qur'ani. Kwanza nimalizane na hiyo alafu nimuonyeshe waliokuwa wote ni nani hao. 10:84.
Aya 10:84 Alikarimu inasema hivi.
Hapa lazima watu wawe wajanja. Haya ka haraka rase basebio.
Naam, inasema
Ehe, na tunataka wapi? Ukristo ni dini. Nimeuliza na ikitolewa mimi challenge napatiana 1000 mahali thĩinĩ wa Biblia ng'ima Ukristo ni dini, ikitolewa natoa 1000 hapa. Hiyo challenge tunaweka. Safiri wewe.
subutu ipatikane wapi? Inasema hivi, na Musa akasema,
Ehe. Na Musa akasema, Musa alikuwa kabla yetu, hatujakuja Musa alikuwa. Sikiza Musa alisema kitu gani? Na Musa akasema, enyi watu wangu,
enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli.
na kama basi watu wa Musa walikuwa Waislamu na walikuwa kabla yetu. So